Kila mmoja wetu anaweza akawa na maelezo tofauti kwa habari ya mafanikio. Yaani kila mtu ukimuuliza mafanikio kwako ni nini ama mafanikio ni nini, anaweza akaeleza tofauti kabisa na mwingine ambavyo anaweza akaeleza. Maana yake ni kwamba kila mtu ana definition yake na kila mtu ana uelewa wake kwa habari ya mafanikio. Lakini kuna kitu ambacho nataka nikusaidie hasa kwenye eneo la mafanikio, namna ambavyo unaweza ukadefine mafanikio. Na kwenye maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kumjua Mungu, maisha yetu ambayo tumeamua kuishi na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya eneo ambalo unapaswa kulizingatia na kuonyesha kwamba umepiga hatua au umefanikiwa, sio tu wewe kuongezeka kiroho peke yake, sio tu wewe kukua kiroho peke yake, sio wewe tu kumjua Mungu zaidi peke yako. Hapana. Wakati mwingine watu wanaokuzunguka, watu ambao unaishi nao, watu ambao unafanya nao kazi, watu ambao mna mingo, mnakutana mahali kwenye vikao, eneo lolote mnakutana, wale watu pia wakianza kuongezeka kiroho kwa kumjua Mungu kwa kupitia wewe, hayo ni mafanikio yako makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na naweza nikakwambia hayo ndo moja kati ya mafanikio ya muhimu zaidi kuliko hata kuongeza gari. Hayo ndo mafanikio ya muhimu zaidi kuliko hata kuongeza nyumba. Hayo ndo mafanikio ya muhimu zaidi kuliko hata kutamani mshahara uongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haya mambo mengine ni material things. Hivi vitu vingine vinapatikana na vinawezekana tu. Lakini kama ukieneza habari njema, ukieleza ile siri ambayo wewe umeipata ya kumjua Kristo, na ukamwambia ndugu yako, na ukamwambia jirani, na ukamwambia mfanyakazi mwenzako, ukamwambia huyu, ukamwambia huyu, na wao wakabadilika, nataka nikwambie mbingu inakutazama kwa utofauti sana. Hii ni siri ambayo nakupa. Ukitaka mbingu ikuzingatie, ukitaka mbingu ikuheshimu, mbingu iwe inakutazama wakati wote, ni pale ambapo utakuwa unafanya kazi pamoja na Mungu, ni pale ambapo utakuwa unaeneza habari njema. Usibaki na ulicho nacho, kile ambacho Kristo amekifunua ndani yako usibaki nacho. Mbingu hazishtuki wewe kupata mafanikio sijui kwenye kazi. Mbingu hazishtuki wewe kuongeza duka la biashara. Mbingu hazishtuki wewe kuongezewa mshahara kwenye kazi yako. Mbingu hazishtuki, lakini mbingu zinakuheshimu na zinakuzingatia sana pale ambapo utaanza kueleza wengine ile siri ambayo Kristo alikupatia na maisha yako yakabadilika. Hii ndio kitu ambayo tunatakiwa tuizingatie wakati wote. Hii ndio kitu ambayo tunatakiwa tuifanyie kazi wakati wote, kwa sababu kwa mfumo huu na kwa utaratibu huu tutajikuta mbingu zinatuheshimu, na sio tu mbingu kutuheshimu, lakini tunaziokoa nafsi nyingi sana. Wakati mwingine kabla ya kumlaumu nani kaenda kwa mganga, rafiki yangu kaenda kwa mganga, jirani yangu kaenda kwa mganga, ama ndugu yangu bado anashiriki mambo ya kiganga, wakati mwingine kabla ya kuingia kwenye hizo lawama, jaribu kucheki ni lini ulikaa naye ukamweleza kwa habari za Kristo. Ni lini ulikaa na marafiki wenzako, mbali tunakuzungumza idea mpya za biashara, mbali tunakupiga stori zingine za kazi, lakini lini uliwaambia bwana, mnajua kwa habari ya Yesu, mnajua kwa habari ya wokovu, ni siku gani? Kwa sababu wenzako wanavyoendelea kuangamia, nataka nikwambie hiyo damu ambayo inazidi kuteketea itakuja kukuhusu wewe, kwa sababu ulikuwa na kitu cha kuwaambia lakini hukuwaambia. Na Mungu anakutazama kwa tofauti sana. Una kitu cha kuwaeleza watu wanaokuzunguka kwa habari za Kristo lakini hauwaambii. Utajisikiaje siku ya mwisho? Wewe unaenda mbinguni, unaenda kuburudika, unaenda kumuona Bwana Yesu katika raha ya milele, halafu ndugu zako wa karibu kabisa, labda wazazi, labda wadogo zako, labda kaka zako, dada zako, unaona kabisa wenyewe anaelekea motoni kuteketea kwenye moto wa milele. Hii sio picha nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukupa upana mkubwa ama eneo kubwa la kutambua kwa habari ya mafanikio kwenye eneo la kiroho. Ni kweli tumekuwa na bidii na juhudi sana kwa habari ya kuhakikisha mafanikio ya kimwili tunayapata. Vipi kwa habari ya mafanikio ya kiroho? Na sio sisi tu. Ni kweli wewe kila siku unapambana kufunga na ni kweli unaongezeka. Ni kweli kila siku unapambana kumtolea Mungu na unaongezeka. Ni kweli kila siku unapambana kwenye maombi na tunakuona, tunaamka pamoja na kuona kabisa vile ambavyo una improve, unaongezeka. Sasa isiishie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu isiishie kwako. Hakikisha unasogeza maarifa haya kwa wengine. Hakikisha unawaeleza wengine kwa habari za Yesu. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Kile kitu mimi nafanya natamani na wewe ufanye. Hivi ambavyo mimi nimeamua kukueleza wewe kwa habari za Kristo, hivi ambavyo mimi nimeamua kuamka na wewe usiku kukufundisha namna ya kuomba, hivi ambavyo mimi nimeamua kuamka kukueleza kwa habari za wokovu, ndio kile ambacho hata wewe unatakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala huhitaji kusimama kwenye madhabahu, hauhitaji kuwa na kanisa wakati mwingine. Si hao marafiki uko nao kazini hapo, kuna muda mwingi mnaotumia pale kwenye lunch, mnatumia kupiga story mbalimbali. Kwa nini usieleze kwa habari za mafanikio yako ya kiroho, namna ambavyo Yesu anaweza akawasaidia na wao? Kwa sababu wengi wanahangaika, wana struggle, alafu siri ya mafanikio unayo wewe na wewe umeikumbatia, hutaki hata kuiachilia kwa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Namba ya madhabahuni ni 0758 708804, 0758 708804. Kitu ambacho nataka nikusaidie, anza kutengeneza mazingira ya kuombea watu wako wa karibu.
Anza hayo mazingira. Baadaye utaanza kuombea mpaka usiowajua. Kama mimi naweza nikaombea watu nisiowajua. Unaweza ukaiombea Afrika nzima, unaweza ukaiombea dunia. Wale watu ambao wanatakiwa kuokoka kwa wakati huu, kwa majira haya, basi hii neema ya wokovu isiwapite. Unajikuta unaombea, unaombea. Kuna watu wanaokoka huko, mimi nawajua, wengine siwajui, lakini wanaokoka kupitia maombi yangu. Na inawezekana kabisa hata na kwa maombi yako watu wakaokoka. Sasa kwa hatua ya kwanza ambayo nataka nikusaidie, anza kuombea watu wako wa karibu. Kuna watu wanahangaika sana, kuna watu wanapitia mambo magumu sana. Zaidi tu ya kuwa mshauri mzuri, lakini anza kuwa muombaji mzuri kwa ajili yao. Usibaki kwenye ushauri, usibaki tu kwenye kuwaeleza kwamba you know it will be okay, itakuwa hivi, itakuwa hivi. No, lakini tenga dakika kadhaa kupiga magoti kuomba kwa ajili ya hawa watu. Sio lazima uombe wakuone. Ikiwezekana kufanya hivyo, washike mkono, omba nao. Lakini pia unapokuwa katika ratiba zako za maombi nyumbani, wapi, hakikisha unawataja hata majina. Wasaidie basi hawa watu kwa maombi. Wakati mwingine adui amewafunga tu fahamu zao, wanaweza wasielewe ukiwaeleza kwa habari za wokovu, lakini usikate tamaa katika kuwaombea. Usikate tamaa, usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi muhimu sana ambayo Roho Mtakatifu anatusaidia leo kwenye madhabahu yetu ya Siri za Biblia saa 9 usiku kama kawaida yetu. Tutawaombea ndugu zetu, wale ndugu zetu ambao tumekuwa tukitamani sana wamjue Kristo, lakini bado imekuwa pana ugumu. Wale ndugu zetu ambao tumetamani waache pombe, tumetamani waache ulevi wa aina mbalimbali, tumetamani waache uzinzi. Wale ndugu zetu wakati mwingine ni waume, wakati mwingine ni wake zetu, wakati mwingine ni watoto wetu. Utaendelea kuwachapa sana, utatumia kiboko sana, lakini usisahau maombi, usisahau maombi. Huyo mume utaendelea kumchunguza sana, si kwenye simu, utaendelea kumsema maneno ya ajabu ajabu, ndo unazidi kumpoteza. Tengeneza ratiba za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako pia inaponywa kwa njia ya maombi, kwa sababu kwenye maombi kutakupa hekima na maarifa ya kuishi na huyo mtu na atabadilika. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Wakati mwingine unapambana sana, unasema bosi ni mtata sana, bosi amebadilika, bosi hatusaidii, bosi hana roho nzuri, kuna hiki kinaendelea na hiki, ama wafanyakazi wenzangu wananisema vibaya. Nisikilize, unapoombea ofisi yako usiache kuombea na wafanyakazi wenzako, usiache kuombea wale watu unashirikiana nao, kwa sababu watakapoacha kufanya kazi kwa ushirikiano na wewe, hata matunda ya utendaji kazi wako hayataonekana. Hapa duniani tunaishi kwa ushirikiano. Wao wakishindwa kufanya kwenye nafasi yao, usidhani kwamba wao utaweza kufanya kwenye nafasi zote. It is impossible. Haitawezekana. Kwa hiyo waombee ili wawe na ratiba pia ya kuishi maisha ya kumpendeza Kristo. Saa 9 usiku tunaomba kwa habari ya ndugu zetu. Wengi sana wapo kwenye vifungo mbalimbali vya maisha na tunawajua kabisa. Ni kama sisi ndo tumepata kampenyo cha kuchomoka, lakini sasa tusiwaache mbali, tuwaombee, tuwaombee, kwa sababu kama familia yako na kama ndugu zako hawatamjua Kristo, wewe ndo unamjua Kristo na unaendelea kuchanja mbuga. Nataka nikwambie kuna vitu atakushirikisha na ni lazima ushiriki. Watakwambia njoo tufanye ibada makaburini, watakwambia njoo tufanye hiki, familia yetu inatakiwa ifanye hiki, toa sadaka, si tupeleke si makaburini kwa watu waliokufa, si tuwafanyie ibada ya kifamilia. Si kuna vitu vingi utaanza kujikuta unashirikishwa. Kwa nini? Kwa sababu hauja take time kuanza kuwaombea hawa watu ili nao wabadilike, neema ya wokovu iwapate. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Hivi ni vifungo ambavyo vimekamata familia nyingi, na nataka nikuibie siri moja kabla sijaendelea mbele. Nikuibie siri moja. Hatua zako za mafanikio zinakuwa ngumu kwa sababu kuna idadi kubwa sana ya watu waliokuzunguka hawaamini kile unachokiamini wewe. Hii sentence bado haujaipata vizuri. Ni ngumu sana wewe kufanikiwa, ni ngumu sana wewe kuendelea mbele na kuongezeka, kwa sababu idadi kubwa ya watu wanaokuzunguka hawajakiamini kile unachokiamini wewe. Lakini laiti wangeamini unachokiamini, maisha yangekuwa mepesi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wewe utapambana kwenda kanisani, wenzako wanakushauri kwenda kwa mganga. Wewe utapambana kuamka usiku kuomba, wenzako wanakushauri kwenda kutambika. Wewe utapambana kufunga, wenzako wanakushauri kuhakikisha unatumia irizi, kuhakikisha unaenda kuvunja nazi, kuna kitu unakifanya, maelekezo si kuoga njia panda. Yaani kuna kanuni ambazo unapewa katika ulimwengu wa giza na wanakushirikisha vizuri kabisa, na ni kwa sababu wewe unashindwa kuwashirikisha jambo jema, kueneza habari njema. Unashindwa kufanikiwa na mafanikio yako yamekuwa ni ya hatua ngumu sana. Unapambana sana kuendelea mbele kwa sababu idadi ya watu waliokuzunguka na hawaamini unachokiamini ni kubwa sana, na wewe uko peke yako ama mpo wachache sana. Wengi wapo kwenye vifungo vya maisha. Ni rahisi sana usifurahie maisha yako, baraka zako, pale ambapo umezungukwa na watu ambao hawaamini unachokiamini. Imagine una idadi kubwa ya watu ambao hawaamini unachokiamini. Wao wanapata nafasi ya kwenda kwa kanisani kwenye maombi, wao wanapata nafasi ya kwenda kwa mganga. Lakini ndio nyie mtakuja kula pamoja, ndio nyie mtapiga story pamoja, ndio nyie mnafanya biashara moja, ndio nyie mpo kwenye duka moja, kwenye nyumba moja, kuna kazi mnafanya pamoja, lakini mnaamini vitu tofauti. Nataka nikwambie ni rahisi sana, kwa sababu kunakuwa kuna miungu wawili pale. Wewe una Mungu wako na wao wana miungu yao. Kwa hiyo kunakuwa kuna competition inayoendelea. Na kwa bahati mbaya wao ukilegea tu kidogo, wao wanatawala. Na wengi sasa hivi mmetawaliwa na maisha yenu ya maombi yamekuwa ni magumu sana. Kufunga hamfungi, sadaka hamtoi, neno hamsomi. Kwa nini? Kwa sababu ulientertain ile miungu mingine ambayo imekuzunguka. Nataka nikusaidie kitu hapa. Wana wa Israeli wakati wanapelekwa kwenye mataifa mbalimbali wanaingizwa, Mungu alikuwa makini sana kumweleza Musa na kumwambia hakikisha miungu mingine yote hapo mnaisambaratisha, mnaisambaratisha, kwa sababu miungu ina uwezo wa kutengeneza imani ya mtu. Leo hii miungu ambayo imeendelea kubaki hapo ofisini ndo miungu ambayo inanyonya uwezo wako wa maombi, inanyonya kiwango chako. Unaanza kujiuliza, mbona siku hizi siombi? Mbona nashindwa kuamka usiku kuomba? Nisikilize nikwambie, umeentertain watu ambao wana imani zingine, alafu wewe umekosa nguvu. Lazima tu utanyonywa, lazima utamezwa, lazima utamezwa. Nenda kamuulize Elia, Nabii Elia na wale mabali wakaanza kushindanisha miungu pale. Ilikuwa ni somo moja kubwa sana. Wanashindanisha miungu. Tujue sasa nani ni nani, Mungu yupi ni Mungu mwenye uweza, Mungu yupi ni Mungu mwenye nguvu. Wakashindanisha. Wakati aidha unajua ama haujui, lakini kwenye ofisi yako mahali ulipo kuna miungu inashindanishwa na Mungu wako, kuna miungu inainuliwa dhidi ya Mungu wako. Sasa usipokuwa makini na kumwezesha Mungu wako kwa kujisomea neno la Mungu kwa bidii, kwa kuhakikisha unatoa sana sacrifice, unatoa sadaka, kwa kuhakikisha ni mtu wa maombi, ni mtu wa mifungo, nataka nikwambie usipofanya hivyo, hii miungu mingine itakumeza. Na wengi mmemezwa, mmeingia kwenye tabia mbaya za ajabu kwa sababu mlishindwa kumlisha Mungu kila anachotakiwa kulishwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kwenye Waefeso kila siku nakwambia, Waefeso 3:20. Ile nguvu inayotenda kazi ndani yetu ndio nguvu ambayo inaachilia miujiza kwenye maisha yetu. Kama haujilishi neno la Mungu, haujilishi maombi, haujilishi maarifa ya kimungu, nataka nikwambie huyu Mungu ambaye unasema ameumba mbingu na nchi hataweza kufanya chochote kwenye maisha yako. Hataweza, kwa sababu Mungu anaweza kutokana na nguvu yake inayofanya kazi ndani yako. Hataweza. Ukiendelea kukaa kawaida unasubiri Mungu atende, na Mungu anasubiri wewe uchukue hatua. Na ndio maana anasema mtakachokifunga duniani na mimi nakifunga. Manake God is waiting on you. Mungu anakusubiri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwasaidie ndugu zetu watoke kwenye vifungo mbalimbali, watoke kwenye mitego mbalimbali, manake wakiendelea kubaki kwenye hayo mazingira, hali mbaya pia itakuja na kwetu. Usijidhani uko salama sana pale ambapo umezungukwa na watu ambao wana imani nyingine, watu ambao wanaamini nguvu za giza, alafu wewe unamwamini Kristo. Usidhani uko salama sana. Usidhani uko salama alafu Kristo wako umeendelea kumkumbatia. Usidhani uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Umepata neema ya kuujua wokovu. Ndugu zako wengi bado wanateseka na maisha, adui amewatumikisha na anaendelea kuwatumikisha, mahangaiko ya maisha kila siku, alafu siri unatembea nayo. Au unakosea sana. Unakosea sana. Kuendelea kuikumbatia siri ambayo laiti ungeishia kwa wengine wangefanikiwa, unakosea sana. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kuzingatia haya mambo. Ni kitu ambacho kitabadilisha si tu maisha yako, lakini hata na wao watakushukuru. Watakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo leo hii unaweza ukanishukuru mimi ama ukaishukuru madhabahu ya siri za Biblia kwa namna ambavyo inakufundisha, kuna siku ndugu zako watakushukuru kwamba kwa nini hukutuambia haya mapema. Watasema asante sana. Asante sana. Lakini imagine maisha yanakamilika, wanaenda motoni kwa sababu walikuwa ni watenda dhambi, hawakuishi sawasawa na mpango wa Mungu, alafu wewe unaenda mbinguni. Wanaweza akajiuliza maswali magumu sana kwamba huyu ndugu yetu, kwani mbona alikuwa anajua hii kitu na alikuwa hatusaidii chochote? Mbona alikuwa hatusaidii chochote? Bwana Yesu atusaidie sana. Hasa nitakupitisha kwenye maandiko mengi sana baadaye kwenye ratiba yetu ya mafundisho, lakini pia maombi saa 9 usiku. Kuna vitu vingi nitavifunua hapo na tutawaombea ndugu zetu, watoto, wazazi, ndugu mbalimbali, wafanyakazi wenzetu, tutawaombea. Na hakikisha unawaombea kwa mzigo, kwa sababu kuendelea kuzungukwa na watu ambao hawaamini unachokiamini ni hatari sana kwa wewe kuamini unachokiamini. Aha. Kuendelea kuzungukwa na idadi kubwa ya watu ambao hawaamini unachokiamini ni hatari sana kwa wewe kubaki kwenye kile unachokiamini. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujanielewa vizuri, usikose kwenye ibada inayofuata. Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804. Mungu wa mbinguni akutunze na hakikisha tunakutana baadaye saa 9 kamili za usiku. Tuna jambo letu la kuhakikisha familia zetu pia zinamjua Kristo. Wanapobarikiwa na sisi tutabarikiwa zaidi, kwa sababu sisi tumepewa siri na siri lazima tuishie kwa wenzetu ili na wao pia waweze kufanikiwa. Utunzwe na Bwana Yesu. Shalom kwa sasa.